Sasa kwanza nyinyi mmetumwa au kitu gani? Maanake naona maswali mengi tu mimi hata sielewi. Sasa mimi nakwambiaje? Nakutuma nenda kwa wewe Salama. Nenda ukamwambie. Umeona kama yeye anaona raha kutembea na mume wa mtu. Mkia ndo ule ushaanza na kwato. Umeona kinachofuata pembe na hata nguruma yule kama ng'ombe.
Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Shukrani zangu ziwe nyingi sana zikufikia wewe ambao unatazama channel hii ya Special Video, Special4U TV bwana. Bwana, nadhani umetazama hiyo video mwanzo kabisa kuweza kuona na umeona huyo mwanadada akijisifu kwamba kamgeuza mwenzake kuwa ng'ombe ili ya sababu ni nini? Apate heshima. Kupitia hapa Special4U TV, mimi naitwa Jack Special, the one and only, kupitia Special4U TV. Tutazame, nataka tutazame hizo video. Mwanadada yeye anadai kwamba huyo ambaye amegeuzwa kuwa ng'ombe ajiepushe kuwa na kutembea mabwana za watu, si poa. Tulia na mume wako ama tafuta bwana yako, alafu muweze kwenda pamoja na maisha yaendelee, lakini kuchukua waume za watu si poa. Na juzi juzi tu hapa tumeweza kuona kijana akiwa amegeuzwa same same kama huyo. Hebu tuitazame kwanza hii video mwanzo mpaka mwisho. Haya matukio yamekuwa yakiibuka sana, sijui kuna ukweli hii miujiza hii. Hebu tuitazame alafu tutaendelea mbele.
Sasa kwanza nyinyi mmetumwa au kitu gani? Maanake naona maswali mengi tu mimi hata sielewi. Sasa mimi nakwambiaje? Nakutuma nenda kwa wewe Salama. Nenda ukamwambie. Umeona kama yeye anaona raha kutembea na mume wa mtu. Mkia ndo ule ushaanza na kwato. Umeona kinachofuata pembe na hata nguruma yule kama ng'ombe. Sasa kama vipi mimi nampa wiki 2 tu. Ndani ya hizo wiki 2 anirudishie gharama zangu. Akinipa gharama zangu mimi tatizo hakuna. Gharama zangu mimi nataka kama milioni 25. Kingine ninachomwambia aache shobo na waume za watu. Na mtu akimwambia kuwa neno amsikilize kwa makini. Na bibi yake ninamwambia tu awe mstaarabu, asitangaze uchawi, yeye anauweza. Watu tunauweza uchawi kuliko yeye. Anaweza akageuka yeye na mjukuu wake.
Jamani, kwaherini.
Haya, karibuni.
Mambo ni mazito bwana. Bibi yake asitangaze uchawi, akitangaza uchawi anaweza kugeuka yeye pamoja na mjukuu wake. Je, huyo mwanadada yeye ndo mchawi ama ameenda kwa mganga na kuweza kutengeneza hayo mambo? Mambo ni mazito sana sana, nami nimekuletea hapa kuweza kukufanyia wewe uweze kuipata hii habari. Lengo ni moja tu, tujue hivi ni kipi ambacho kinakuwa kinatokea sana katika hii jamii yetu ambayo ya hivi sasa. Sasa hivi uchawi umekuwa nje nje, yani yale mambo ya zamani ndio yamerudi sasa. Unajua hizi mambo za uchawi yalikuwepo zamani sana, na zamani watu walikuwa wanafanya vitendo kama hivyo hapo, lakini ilikuwa inaonekana ni jambo la kawaida na watu walikuwa wanaishi tu, kwa sababu uchawi ulikuwa unaonekana ni kitu kipo tu, kiwezi kutoka. Yani Afrika uchawi ulikuwa, lakini wazungu walivyokuja wakatustaarabisha. Yani kuna kitu kinaitwa kipindi cha kustaarabika. Kama umewahi kusoma unaweza kuelewa kitu kama hicho hapo. Basi ndipo hapo na mambo yote yakaweza kubadilika na uchawi ukapotea na watu wakaishi kwa ustaarabu. Sasa hivi tunaona mambo yamebadilika tena, yamerudi kule kule. Tunaona uchawi sasa unatangazwa nje nje, not only in Tanzania or Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda and other countries in Africa, even in Europe, America and Asia. Tunaona hata movie zinazotoka ni za kichawi, zinatisha. Na mzungu kwanza akiact movie ya kichawi bwana anatisha kweli kweli, sijui ni kwa nini. Na sisi ndo weusi lakini hatutishi ama hatujui kuact. Na uchawi wanasema umetoka huku, na ule uchawi mbaya wanauita black magic, ambao ni uchawi ule mbaya kabisa. Sasa kupitia hapa Special4U TV mimi nimekusogezea hicho. Unajua tunaweza tukasema kuna mambo ambayo ni uongo, yametokea ya uongo, watu wanafanya uongo, lakini hauwezi kuniambia kwamba hao watu wote wamemzunguka huyo mwanadada, yeye amekaa hapo huyo mwanadada chini akiwa anajifanya kama ni uongo kwamba yeye labda ameweka tu hizo miguu, lakini na mkia kama unavyoutazama unacheza cheza huko nyuma. Kipi ambacho kinaendelea na Afrika? Weka komenti yako kwenye comment, ndipo panapokuhusu. Hebu tusome komenti za watu kidogo hapa, alafu tutafanya mengine. Komenti ya kwanza kabisa, huyu anaitwa Roberto underscore TZ14 anasema wabongo bwana wameamua kuigiza kama Zimbabwe. Lakini huyu anaitwa Ramazani underscore Mabalia anasema mwandishi alivyoaga sasa.
Huyu mwandishi nadhani umesikia sauti ya mwisho ya mwandishi akisema jamani kwelini. Mwingine ni huyu moda underscore underscore ARTZ anasema ilibidi mtangazaji aage. Ya mwingine ni huyu anaitwa dat underscore vina anasema toba. Mwingine ni huyu Rosemary, yeye anasema hii si kweli. Mwingine ni huyu anaitwa Ghetto anasema I think all this is staged, wasogee hapo walipokaa tuone. Mwingine ni huyu anaitwa Daniel Kinabo, yeye anasema hivi kumbe tuna teknolojia kubwa hivi na tunabaniana kweli, tuna kitu kinahitajika kufanyika mahali kiukweli, ila hii kiboko aisee, watu ni noma, dunia na walimwengu hii noma du. Mwingine ni huyu anaitwa Calvin.joseph.988 anasema wameanza ujinga wao. Mwingine ni huyu anaitwa Ambrose anasema hili igizo la kitoto. Mwingine ni huyu Dachig anasema ameweka tusi hapo, huu sasa unastawi kweli, ujinga ujinga kutaka kiki tu. Mwingine ni huyu Juma underscore Ayam anasema ovyo, kwanza huyo alota mkia yupo bichi, hiyo miguu wameifunika chini wakachomeka na mkia, halafu wanatuona sisi wajinga. Mwingine ni huyu anaitwa Princess, yeye anasema wanawake wabaya mno, ndio maana sipendagi ushoga na wanawake kabisa. Mwingine ni huyu 71.546081 anasema hapo mi mtaji tosha, hapo ni mi mtaji tosha. Mwingine ni huyu anaitwa Daddy Jasmine anasema dadeki hii nyokesht. Mwingine ni huyu HB Brace anasema amecheka. Mwingine ni huyu Katie Dimples anasema he ya, ha, you. Mwingine ni huyu anaitwa Nan Korea anasema kumekucha. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Amonimuls anasema du. Mwingine ni huyu Salmali anasema du, noma kweli. Mwingine ni huyu ambaye tumalizie naye anasema, anayejulikana kwa jina la Hamdani Habibu underscore anasema sasa video zenyewe mbona wanazichukua sehemu yenye mchanga mwingi, au wanadhani hatutajua kuwa hiyo miguu ya ng'ombe imepachikwa huku miguu ya binadamu ikiwa imechimbiwa shimo kwa chini usawa wa kuanzia kwenye magoti? Afu akacheka. So ni hivyo, kuna wale wanaoamini na kuna wale ambao hawaamini, lakini mimi nimeona nikusogezee wewe kile chote ambacho mimi nimeweza kukiona na kukifuatilia hapo. Kama ni ukweli, comment yako ndio ya msingi, weka comment hapo chini kwenye kile ambacho unakiona. So huu mchezo basi umekuwa kwa watu tofauti tofauti, ina maana wanaenda kuchukua mkia na miguu ya ng'ombe huko machinjioni, alafu wanakuja wanadanganyishia kwamba ndicho kitu ambacho kinaendelea ama kimetokea. So mimi nikiangalia hapa, kweli ukiangalia kifarafara unaweza ukasema ni ukweli, na ukiangalia kifarafara pia unaweza ukasema ni uongo. Kwa hiyo wewe na huyo mwingine na mwingine, nani anajua ukweli? Weka komenti yako, ndio jambo la msingi sana. Na mkia unaonekana unacheza cheza. Sasa huo mkia unachezeshwa na nani jamani? Ama ni yeye mwenyewe anaurusha rusha? Anaurushaje? Basi ana technique za ajabu sana, maana mkia unaonekana kweli unarukaruka na miguu inaonekana imetulia hapo. Kiukweli inawezekana, lakini kwa sababu ni kitu ambacho hakieleweki. Ukitazama hapo, mi naangalia hem tuone kwenye mkia huku, walete kwenye mkia. Kwenye mkia ni kama waleti, wangetuletea mpaka kwenye mkia tukaona. Huu uchawi jamani, Afrika hii. Kweli Afrika tumebarikiwa. Mambo ya Zimbabwe ya kuuza vidole vya mwisho. Weka komenti yako hapo, mimi nakushukuru sana. Jina langu Jack Special, the one and only from Special for You TV. Usisahau kusubscribe. Touch alama nyekundu utakuwa umesubscribe, ukitouch alama ya kengele utakuwa unapata post notification. Hadi wakati mwingine mtu wangu, weka comment kama iko sawa ama haiko sawa. Uchawi uwekwe public ama uendelee kufichwa, maana wanasema huo ni utajiri. Asante sana, hadi wakati mwingine.